Mtoto wa mwanamitindo Hamisa Mobetto Dylan amepata ubalozi wa Academy ya mpira wa miguu ya Juventus ambayo makao yake makuu ni pale Turin, Italy. Katika kusherehekea dili hilo, Hamisa Mobetto ameandika kupitia Instagram akimpongeza mtoto wake huyo. Ameandika anasema, leo moyo wangu umejaa fahari. Hongera sana Dylan DTZ kwa kujiunga na Juventus Academy Tanzania kama balozi mpya. Kuona unapoanza safari hii ya mpira wa miguu kunanijaza furaha kubwa na kutakia ukuaji, kujifunza na kung'aa kama ndoto zako zinavyotamani. Bingwa wangu, mama atakuwa shabiki wako mkubwa ndani na nje ya uwanja. Mwisho wa kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto. Na ukiangalia pia katika ukurasa wa mtoto huyo wa Hamisa Mobetto Dylan, ameweka picha yake pia na kuandika caption ambayo inasema, asante kwa kunibariki tena. Leo ndoto yangu kubwa hatimaye inatimia. Nimekuwa nikipenda sana soka daima. Sasa hatimaye najiunga na Juventus Academy Tanzania na kuwa balozi. Hii ni mwanzo wa jambo la ajabu. Tafadhali bariki na ulinde safari yangu katika soka. Bariki mama yangu ambaye amekuwa hapo kila wakati akinishauri, kunisaidia na kufanya ndoto zangu kuwa kweli. Asante mama kwa kuwa shujaa wangu mkubwa. Amina. Ameweka vialama vya mikono ya kushukuru. Hiyo ni caption ambayo imewekwa kwenye akaunti ya mtoto huyo wa Hamisa Mobetto. Sasa kwa mujibu wa website rasmi ya Juventus, yani www.juventus.com, majukumu ya balozi wa Juventus Academy mojawapo ni kukuza maadili. Balozi anakuwa na jukumu muhimu katika kukuza maadili ya msingi ya Juventus kama vile ushirikiano, heshima na kujitolea ndani na nje ya uwanja. Jukumu la pili ni kuungana na jamii, yani hii inajumuisha kushiriki katika matukio ya ndani, kuwasiliana na wachezaji vijana na kuwa mfano mzuri ndani ya jamii. Mabalozi husaidia kuhamasisha vijana na kukuza upendo wa soka. Jukumu la tatu ni msaada katika mafunzo na maendeleo. Balozi anaweza kusaidia katika vikao vya mafunzo na shughuli za elimu zinazokusudia kukuza sio tu ujuzi wa soka bali pia ukuaji wa kibinafsi wa wachezaji vijana. Jukumu la nne ni kuwa uso wa Juventus Academy, yani kuwakilisha academy katika matukio mbalimbali, kuimarisha muonekano wake, yani brand, na kufungua mawasiliano ndani ya jamii ya soka. Kitu cha mwisho cha tano ni swala la ushauri, yani kama balozi ana wajibu wa kutoa ushauri kwa vijana na kuwasaidia katika safari yao ya soka, ambacho ni kipengele muhimu cha jukumu lake. Wanasema majukumu haya yanachangia katika lengo kubwa la kulea vipaji vya vijana huku akitambulisha maadili chanya yanayohusishwa na klabu ya soka ya Juventus. Juventus Academy Tanzania ilifunguliwa rasmi Septemba 4 mwaka 2023 ikijitolea kutoa mafunzo katika eneo la Dar es Salaam International Academy, yani DIA. Juventus sio tu klabu yenye mafanikio zaidi katika soka la Italy, bali ni moja ya klabu zilizofanikiwa zaidi duniani ikiwa na jumla ya makombe rasmi 63 kitaifa na kimataifa. Hivi sasa Juventus wanashiriki katika fainali ya Champions League ya mwaka huu ambapo tayari wameshavuka hatua ya makundi, pia ligi ya Italy yani Serie A wakiwa katika nafasi ya tatu na pointi 21 chini ya Napoli na Inter Milan. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims.